Daniel Jora, mwamuzi anasema ni changamoto ya kiungwana, kandanda iendelee. Kagoma, Ahoua, autapasi imepitishwa katika njia, amepita Ladack Chasambi. Mwamuzi ameona madhambi yamefanyika, wameshaianza haraka haraka ndani ya boksi. Chasambi, Ateba, mbona wewe, goli halina kipengele tajiri, kipengele uje nacho wewe tajiri. Lionel Ateba Mbida anaandika bao lake la 8 katika kampeni ya ligi kuu ya NBC, anaitanguliza Simba Sports Club. Wekundu wa Msimbazi wanatangulia ndani ya Tanzanite Kwaraa. Ahmed Ali, Tobias Sebastian, mashabiki wa Simba wote wamechezika, wanaruka namna hiyo, wanaonesha wamefurahishwa na hiki ambacho kinaendelea. Lionel Ateba amefunga bao akiwa na utulivu wa hali ya juu. Amos Charles Kadikilo anaambiwa tayari una kadi ya njano kijana, kuwa na umakini. Ladack Chasambi alifanyiwa madhambi, Ahoua akaianza kwa haraka kwa Ladack Chasambi, Ladaki akamwachia Ateba naye akaiunga moja kwa moja. Tazama, Lionel Ateba Mbida akakandamiza pale pale, namna ambavyo aliingia Ladack Chasambi, alifanyiwa madhambi, wakaanza kwa haraka. Tazama, akaianza kwa haraka kwa Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua. Chasambi alikuwa mbele zaidi, Lionel Ateba alikuwa onside. Kati ya Stellenbosch The Stars kutoka Afrika Kusini, Al Masry Green Eagles kutoka Misri au ASEC Mimosas. Haya, hatari langoni! Oh! Ladack Juma Chasambi anaona kama muujiza hivi, ni yeye mwenyewe ambaye alitoa asisti ya bao kwa upande wa Simba na yeye mwenyewe anajifunga. Golikipa Musa Kamara Pinpin alishindwa kufanya chochote pale, hakuweza kushika mpira kwa mkono, maana alikuwa ndio kurudishwa, akataka kucheza mpira kwa mguu. Hakuna Tunisia ambao kwenye viwango vya CAF wako mbele zaidi, na hili ndo bao Ladack Chasambi. Pasi ilitoka kwa Abdurazak Hamza akampa Ladaki, lakini Ladaki kwenye kuirejesha mali, hesabu zikaenda tofauti, mambo yakaenda tofauti. Tazama, alishindwa kupata mpira ule Ladack Chasambi. Haya, mwamuzi anamfuata Noble John na anamuonesha kadi ya njano ya pili na nyekundu moja kwa moja. Kadi nyekundu anaonyeshwa Noble John kwa kile kitendo cha kupoteza muda. Alikuwa akijivutavuta sana katika kupiga mipira ya goal kick, na moja kwa moja ameonyeshwa kadi nyekundu. Ni mara chache sana kuona golikipa anaonyeshwa kadi nyekundu, hususan katika kupoteza muda. Imetokea, ilikuwa kama too much. Mwamuzi William Abel aliona imetosha sasa, imekuwa too much. Na pengine Noble John alikuwa na hiyo dhana kwamba golikipa kuonyeshwa kadi za njano mbili kwa kupoteza muda. Ahmed Ali anaangalia kwa jicho la tatu, nini hiki? Nini kinachoendelea hapa? Pengine ndo swali ambalo anajiuliza Tobias Sebastian alikadhalika. Noble John taratibu anajivuta nje baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu, kadi za njano mbili. Shomari Kapombe, ninachokiona ni ile anachosema push push push. Analaumu Robert Matano, Anamlaumu Noble John, kwa nini alikuwa anapoteza muda, kwa nini amefanya vile? Na ikumbuke kwamba Fountain Gate wameshamaliza idadi ya wachezaji wa mabadiliko. Sasa mchezaji wa ndani anakwenda kuwa golikipa
Baada ya dakika mbili za njano kwa John Noble na Fountain Gate kumaliza sabu zote, inawabidi mchezaji wa ndani kuchukua nafasi ya golikipa na ni jezi.
Fadhili Kisunga.